Qur'ani tukufu.
Jazakallahu khairan.
Amin, amin. Na hiki kijiji kinaitwa Mchuru.
Mchori Godown. Mchori Godown.
Mchori.
Godown.
Ah, do.
Mchori Godown.
Sheikh Saidi utatuandikia hiki kijiji jina lake.
Na hii inaitwa Madrasat Islamia.
Madrasat Islamia.
Na Mchori Godown.
Wewe bwana, madrasa yako inaitwaje Saidi? Tarbiyatul Islamia. Wale wale kumbe, basi inshallah. Na namba ya simu ya Sheikh si unayo?
Haitapitia huko.
Ah, haya basi utatuandikia namba za maustadhi wa vijiji vyote tulivyotembelea leo. Basi Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Kwa upande wangu binafsi kwanza nishukuru kutokana na ujio wenu. Tumeridhia haya mengi mliyoleta hapa kwa sababu ni yenye kuleta fawaida. Lakini pia tuwaombeni zaidi kutokana na mazingira mlivyoyaona. Bado yanahitaji mambo mengi sana ambayo kwa upande wetu imekuwa hatuna. Kwa hiyo juu ya jambo lenu ambalo mnalileta kwanza tunashukuru, lakini pia tuwaombeni pale ambapo kama tutakuwa tumekwama basi msaada wenu uwe wenye kuendelea kwetu, kwa sababu kama unavyoona mazingira kuna mambo mengi sana yanahitajia. Hapo nje mmepiga piga picha nyinyi wenyewe mmeona, halikadhalika kuna vitu bado kabisa vinahitajika. Kwa hiyo kwa upande wetu binafsi dhidi ya ujio wenu kwanza tunashukuru, lakini pia tunaomba ushirikiano wa dhati kabisa kwa sababu sote lengo letu ni moja, na naamini kwa msaada wenu insha Allah na sisi tutakuombeeni dua, Allah tujalie mwisho wa siku akatukutanishe peponi.
Inshallah. Kwanza nishukuru alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni malipo mema. Kwanza kwa juhudi zenu ambazo mmechukua, moja kwa moja inaonyesha kwamba muna mapenzi ya dhati juu ya dini na uendelevu wa dini. Kwa maana tujaweza kuyaona mambo kama haya ambayo yameweza kututembelea, japo kutupa japo vitabu viwili au vitatu au juzuu tatu au nne tujapata. Kwa hiyo inshallah kwa kuja kwenu Mwenyezi Mungu akulipeni, na pia basi mwende mkawaeleze wale ambao ndugu zenu mmeungana nao katika hili, kutokana na madhaifu ambayo tuliokuwa nayo. Leo hii tuone kwamba tunajitahidi kufundisha, lakini bado tunapata changamoto kubwa. Changamoto ambazo tunazozipata ni kutofautiana na malengo au na makusudio au namna gani wenzetu wameweza kujiandaa. Hawa watoto ambao tunaokaa nao humu wanaenda mashuleni. Mashuleni wanakaa sehemu mzuri, tena banda ambalo lenye vioo, ni maeneo ambayo yenye kupendeza. Kwa hiyo sisi mpaka kuwafikia wao inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo utakuta ni watoto wachache sana wanapenda kusoma chuo. Kwa sababu gani? Mazingira yetu yamekuwa bado ni doro sana. Kwa hiyo wapo kwamba mmesema kwamba ninasaidia juzuu na misahafu na vitabu vinginevyo, basi hata mengineyo ambayo yakuweza kuwavutia watoto kuingia katika elimu ya dini, basi pia nao muwe mnafikiria namna gani ambayo naweza nikafikisha katika malengo ambayo makusudio, kwa sababu huu ni muda ambao sasa hivi ni wa upinzani. Mwenzio anafanya nini na wewe unatakiwa ufanye nini? Tuachane na mambo yale ambayo kizamani, kwa kuwa ni mwalimu wa chuo au madrasa ilikuwa ni sehemu ambayo bado ni kichaka, basi leo swala lile tuliondoe. Wenzetu wanafanya nini na sisi tunafanya nini? Kwa hiyo nikuombeni moja kwa moja, nitakapokuwa mmerudi huku basi nitufikirie, muone kwamba sisi huku tuna changamoto kubwa. Kwanza tunafundisha, lakini kufundisha kwetu ni changamoto kubwa ambazo tunapambana nazo, ni kuonyesha mazingira yetu bado yapo mazuri ya maandalizi ya madrasa, pia hata sehemu ambazo zote ambazo zinazunguka madrasa. Kwa hiyo inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kwa malipo mema kwa kuja kwenu huku kutembelea swala hili ambalo la kidini.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama mbele yenu, lengo ni kuelezeni japo kwa uchache. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu juu ya swala la umauti. Umauti ndugu zangu ni upo na kila mmoja ni lazima atakufa, lakini wengi katika sisi tumeghafilika sana, tunasahau kufa na tunasahau umauti, na ndiyo maana tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, aksilu zikril mauti, fanyeni wingi wa kukumbuka kufa, kwani ukikumbuka kufa inakufanya umrejee Mola wako mtukufu. Almauti yaati baghtatan, hakika ya mauti yanakuja ghafla. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kufanya mema kabla hatujafikiwa na ya umauti, kwani mshairi mmoja anasema, kaifatanaru surura fi dunia, vipi unafurahi na kucheka katika dunia, wa ayamil hayati illa nsilaghi, na masiku yako ya kuishi yanazidi kupungua. Wajaa fil hadith, na imekuja katika hadith, ya bun adam, ewe mwanadamu, anta tankuth min umrika, unazidi kupungua umri wako, min yaumi warita, tangia siku umezaliwa, min batwin umrika, kutoka tumboni kwa mama yako. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kumcha Mwenyezi Mungu ili umauti utukute katika hali ya amani na usalama. Kwa majina naitwa Kulsum Rashidi Hashim, natokea kijiji kinachoitwa Mcholi Godown, Madrasa Islamia. Shehe wangu jina lake anaitwa Mualabu, mwenye asili ya Kupemba. Tunawashukuruni baadhi ya Waislamu Tisona. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni nyanja tano za Uislamu. Alislamu fil i'tiqadi, Uislamu katika itikadi yako. Alislamu fil a'mali ibadiyya, Uislamu katika matendo yako ya kiibada, jitahidi uwe safi. Alislamu fil akhlaqi, Uislamu katika tabia, jitahidi tabia zako ziwe njema. Alafu alislamu fil muamalati, Uislamu katika kuuza na kununua, jitahidi uwe safi. Mwisho alislamu fil mali wal ahl, jitahidi mali zako na watoto wako viendane kwa usawa. Wama alaina illa albalaghul mubin. Nawashukuru na tunashukuru. Unaweza ukaona ili bango liko hapa, ni ndugu zetu Waislamu wenzetu ambao waliposikia tuna ziara ya kuja kwenu wakasema msiende tupu, msiende tupu, nendeni na juzuu na misahafu mkawape Waislamu wa huko. Kwa hiyo tumeanza zoezi hili mapema na insha Allah hivi tutamkabidhi imamu hapa, na imamu yeye atavigawa kwa wanafunzi. Tunafahamiana eh? Imamu atawakabidhi wanafunzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwa al-alimul hakim. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi 'arrafa ba'dahu wa a'rada 'an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ni al-'alimul khabir.
إن تتوبا إلى الله والله يسمع تحاوركما فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na Nambudi. Aya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tunamshukuru Allahu tabaraka wa taala tukiwa bado tupo katika wilaya ya Newala, kijiji cha Nambudi, na hivi leo tumefika katika madrasa Sirajan Munir ambao nipo na ustadhi wao na tutamkabidhi katika vile ambavyo Allahu tabaraka wa taala ametujalia kuja kuwakabidhi. Na hili ndio eneo wanaposoma, wanasoma ndani ya msikiti. Maana yake ni kwamba tutapata na watoto wasome kidogo, tutapata chochote kutoka kwao insha Allah. Shukran. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa kila ambaye ametoa mashafu yake, aliyetoa juzuu, aliyetoa nguvu yoyote katika kuwezesha jambo hili, wanabaraza pamoja na members wote kwa pamoja.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala alotujalia tukakusanyika katika mazingira kama haya na changamoto mbalimbali ambazo tunazozipitia na tukatembelewa na wageni, hatuna budi tukasema alhamdulillah rabbil alamin. Na tunashukuru wametukuta wageni. Imma baada kama nilivyotangulia, wale vijana walioeleza kuna changamoto wamezieleza, hizo changamoto ziko sahihi kabisa katika mazungumzo ambayo wamezungumza. Na tunashukuru kwa wahisani wetu kwa kutuletea hao wageni mpaka walivyohudhuria katika kijiji hiki cha Nambudi kuja kutuletea au kuja kuangalia changamoto zetu. Hatuna budi tukasema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo msichoke kutusaidia kama nyie ndo baraza la Waislamu, kama mlivyoamua kutusaidia kwa hatua hizi ambazo tumefikia. Na sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe moyo wa subira, tutakuwa tunapambana kwa uwezo ambao Allah tabaraka wa taala atakuwa ametujalia. Basi insha Allah, sina neno zaidi kama nilivyosemea, changamoto kubwa katika masahafu, juzuu na vitabu vya fiki, manake vijana waweze kuutambua Uislamu wao vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuletea hawa wageni, na wageni ni mashuhuda ambao wanashuhudilia hapa hili jambo kwa macho yao, wala sio la kubuni, manake wametutembelea katika kijiji cha Nambudi. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, tunashirikiana nao kwa pamoja na tunaelezana yale yaliyokuwa ya kweli na wanayashuhudilia. Kwa kusema hivyo, Niseme wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama jina naitwa Khairu Rashid, natokea madrasati Siraja Munira, kijiji cha Nambudi, kata ya Chitekete, wilaya ya Newala. Ninashukuruni sana kwa kutupatia msaada wa masafu na juzuu amma Baraza la Waislamu. Nikimalizia kwa changamoto za usomaji wetu katika madarasa yetu, kwanza tuna uchache wa vitabu, pia mazulia tunayokalia sio mazuri. Kwa hivyo ninasema hizo ndio changamoto zetu. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za heri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad. Ismi, jina langu Walda binti Laus, naitwa Walda binti Laus, Almadrasati Siraja Munira, natokea madrasati Siraja Munira iliyoko Nambudi. Nimesimama hapa mbele yenu na tunaomba msaada kutoka kwenu. Tunasomea msikitini, tunaomba msaada wa majuzuu, maswafu na majamvi ya kukalia. Katika darasa letu tuna uhaba wa majamvi na majuzuu. Nawashukuruni Baraza la Uislamu Marekani UTUSONA. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za heri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Bashiru Karim Sam, nasoma katika madrasa Siraja Munira iliyoko Nambudi. Tunashukuruni Baraza la Uislamu TISONA